Niwakumbushe tu kwamba mlipoanza kuapa kwenu mlisema mimi fulani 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 na uahidi umma kwamba, yakafuatia mambo mengi, nitakuwa mzalendo na nini na nini. Sasa kile kiapo mnaweza mkadhania labda mmeapa tu kwa sababu ya Jaji Mwangesi anataka muape. Hapana, ni kiapo ambacho hata Mungu anakisikia. Sasa mnaposema na kuuahidi umma kwamba nitafanya mambo tele chungu mzima kama yalivyopangwa mle, naomba mkafanye hivyo. Lakini la pili, mjue tu kwamba mabadiliko haya ni adjustments. Maendeleo lazima yawe na bandika, bandua, kaza nati, fungua, tua neti hii, weka hapa. Ndio maana ya mabadiliko haya, lakini tukikaa wenyewe nitawaeleza kwa undani. Kwa wale wapya, hebu wasimame niwaone. Jerry, Kapinga, Kihenzile, Mnyeti, Kitandula, nyinyi ni wapya kabisa. Nadhani mnayaona yanayotokea bungeni na mmekuwa mkipaza sauti kubwa kwa mawaziri kule bungeni. Sasa exactly yale mliokuwa mkiyapazia sauti mnakwenda kuyafanya nyinyi. Wanasema ukitaka uhondo wa ngoma, sasa mko kwenye ngoma, tunatarajia mcheze kweli kweli na mlete yale mabadiliko mliokuwa mkiyahoji kule. Karibuni sana. Lakini nataka nisisitize kwamba mabadiliko haya si adhabu, si adhabu. Ni mabadiliko ya kawaida ya kustrengthen, kuimarisha maeneo yetu. Kwa hiyo nachotarajia kwenu, ameshasema makamu mwenyekiti wa chama, amesema rais wa Zanzibar, amesema makamu wa rais, ni commitment kwenye kazi zenu, utumishi. Nyinyi ni watumishi, waheshimiwa mawaziri na makatibu wakuu na viongozi wetu mlioko hapa. Sisi ni watumishi wa watu. Sasa kuna mwingine akipata appointment anajiona yeye sasa yeye atanijua mimi nani. Kwa hiyo sisi ni watumishi wa watu. Katika utumishi wa watu, mahusiano ni jambo zuri sana. Sasa ukijipandisha nusu ya unataka kukaribia mbinguni kwamba umepata uteuzi, wewe nani wewe nani, hutatumikia watu. Naombeni sana, upole si ujinga hata kidogo. Upole sio ujinga. Upole saa nyingine ndiyo maarifa. Unatulia, unalifikiri jambo mara mbili mara tatu kabla hujatoa maamuzi, kabla hujatoa kauli. Kwa hiyo naomba mkatulie, mtumikie watu. La tatu amelisema vizuri sana makamu wa rais, reforms. Tunachotaka ni mabadiliko tunayoahidi watu. Tunaahidi mambo mengi, twendeni tubadilikeni, tubadilikeni. Tutakapowachambua hapa nitawaambia mabingwa wa reform, na pengine mmoja nimseme hapa, Mchengerwa kwa mfano. Nilipompeleka utumishi mwanzo ninamteua, kaingia na kasi ya pa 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 pa, kelele zikawa nyingi. Nikasema labda waziri wangu naye kazidi kapandisha mabega, mpeleke michezo. Kaenda michezo, kazi aliyofanya mmeiona. Kaacha kazi nzuri sana sana sana. Katoka michezo nimempeleka utalii. Mipango aliyoiweka sekta ile, nani anakwenda utalii? Angela. Sekta ile ukenda ukifata yaliyowekwa, utalii inakwenda kupanda hivi, inakwenda kupanda hivi. Hassan yuko pale mzuri sana, amefanya kazi vizuri sana na waziri, wameweka mipango mizuri sana. Kwako ni kusimamia utendaji, yatekelezwe yale ambayo yamewekwa, tupandishe sekta yetu ya utalii. Sasa nimempeleka TAMISEMI. Mwakani kuna kivumbi, na mimi nakujua, najua unaweza,